Diamond Platnumz alikuwa kwenye headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari kutokana na mama yake mzazi Bi Sandra kuweka wazi kwamba yeye sio mtoto wa mzee Abdul as we all knew, na yeye ni mtoto wa mzee Salum Nyange. I mean, yeye ni ndugu yake kina Ricardo Momo pamoja na Andy Santos. Sasa ili swala Diamond Platnumz hajawahi kuliongelea tena popote. Alikuwa akiulizwa swali hilo, lakini alikuwa na kama analikata fulani hivi analikimbia. Alikuwa hataki kuliongelea, na kuna kipindi alisema bana, hebu hapa tu kuongelea masuala ya kitanda. Nakumbuka ilikuwa kwenye press conference ambayo alikuwa ameifanya Diamond Platnumz baada ya kupewa swali hilo na waandishi wa habari. Sasa today officially Diamond Platnumz amezungumzia hili swala na ameweka wazi very clear kwamba it's true mzee Abdul sio baba yake mzazi, na hilo lilijua kuanzia mwaka 2000 all the way back, lakini aliamua tu kukaa kimya kwa sababu aliwaweka ndugu zake karibu, na watu wengi hatukujua kutokana na hilo swala la kuwaweka ndugu zake karibu, akiwemo kina Queen Darleen na ndugu zake wengine wote. Na of course kilichokuwa kinamuuma sana ni kwa sababu yule mzee alisema kwamba Diamond hamsaidii, na kwa maelezo ya Diamond Platnumz yeye anasema alikuwa anamsaidia sana. Sasa cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu Global TV Online, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram and Twitter. Of course, because you're about to break it all down, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na hili swala just now, lakini ukae ukijua kwamba it's true na it's officially Diamond Platnumz ameiweka hiyo wazi and very clear kabisa kwamba mzee Abdul sio baba yake, and endelea kusubscribe because we are coming back.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.